Tuelewane kitu kimoja. Unapozungumzia mali ya umma, hauwezi kumuondoa mwananchi hapo. Umma ni sisi. Unapozungumzia miundombinu, huwezi kumuondoa mwananchi. Sio, unanisikia? Unapozungumzia mishahara ya watendakazi serikalini, huwezi kumuondoa mwananchi. Huwezi kumuondoa mwananchi hata kidogo. Kwa maana nyingine, mwananchi ndio bosi, ndio tajiri wa ambaye anafanya kazi serikalini. Sio, unanisikia? Huwezi kuacha kumzungumzia mwananchi yoyote, iwe wa hali ya chini, iwe wa hali ya juu, kwa sababu hawa wote ni responsible kwenye nchi yao. Ndio maana tunalipa kodi. Labda mtuambie kama mnalipwa mishahara na nchi zingine, mtuambie, maana mishahara yote tunajua mnapata kupitia kodi zetu, na ndio hiyo ambayo mnatumia vibaya, na ndio hiyo ambayo mnatumia kwa ajili ya kutukandamiza sisi, afu mkidhani kwamba sisi ni wapumbavu. Afu leo unakuja kuniambia kwamba eti watu walitoka Oktoba 29 wakachoma miundombinu. Hao watu walichoma kwa sababu gani? Kwa sababu hamkujibu maswali yao. Mmeua ndugu zetu, afu mnakuja kuzungumzia habari za miundombinu. Miundombinu ambayo ni mali zetu sisi, ambayo sisi ndio tunatumia nguvu kwa ajili ya kutengeneza taifa. Kodi mnatuchaji bei kubwa, afu bado tusilalamike. Yaani mimi mwenye mali nisiulize habari za mali yangu inaendaje? Unakuja afu utumie manguvu. Huwezi kuzungumzia habari ya mali ya Tanzania bila kumzungumzia mwananchi. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Huo ni uongo uliopitiliza. Okay. Oktoba 29 walichoma. Zilichomwa mali za umma. Hiyo mali ya umma ni ya wananchi, si ndio? Okay. Mmeua ndugu zetu maelfu ya Watanzania. Sisi hapa tunaweza tukasema okay, tulichoma mwendo kasi, tutajenga upya. Tufufulieni watu wetu ambao mmewaua. Au mturudishieni watu ambao wamepotea. Toeni watu ambao mmewabambikia kesi ambazo sio za kwao. Si ndio? Yes, mnasema kwamba hivi nyinyi mnafikiri kwamba sisi ni mataira sana. Mnadhani wananchi wa karne iliyopita ni karne hii? Mnadhani sisi ni wapumbavu? Unazungumzia miundombinu na wakati unaua watu. Watu wasiulize. Tujibuni maswali, tujibuni maswali, ujibuni maswali wananchi. Kwa nini, kwa nini, kwa nini uchumi ni mbaya? Kwa nini, kwa nini soko la ajira ni baya? Kwa nini mali zetu, rasilimali zetu hazitusaidii kitu chochote? Jibuni hayo maswali. Jibuni maswali. Jibuni maswali, jibuni maswali. Kwa nini elimu ambayo tuko nayo haitusaidii chochote? Jibuni maswali, kwa nini elimu ambayo mnaitangaza kwa afu nyinyi watoto wenu hamuwapeleki kwenye hizo shule? Ni maswali simple tu. Sio mnakataza watu kwenda kuandamana. Jamani, ni swali ni simple tu, mtakuwa mjibu maswali, muone kama wananchi kama watatoka kuandamana. Mnaandaa propaganda za kishenzi za kipumbavu eti watu wanalipwa. Kwa hiyo watu wasioji kuhusu mali zao. Watu wasioji kuhusu utendaji kazi. Kama mishahara tunawalipa sisi, mnatoka kwenye kodi zetu. Kuna rais ambaye anajilipa yeye? Nyinyi wabunge vilaza niwaulize, hiyo mishahara mnapata kutoka kwa nani kama sio wananchi? Na hata bado hamwawakilishi vizuri. Mnaongelea miundombinu ambayo tunatengeneza sisi. Mnaongelea miundombinu ambayo nguvu zetu zinatumika kwa ajili ya kutengeneza taifa. Tunachoma, tunajenga upya kwa ajili ya kurekebisha upumbavu ambao mnafanya serikalini. Na huu upumbavu hatutonyamazia kimya. Listen, Oktoba tulifanya na Julai 7/7 tunatoka tena. Miundombinu, are you crazy? Kwa hiyo mimi ukiniambia habari za miundombinu unani piss me off. Tuangalie sababu ya watu kwa nini wana overreact. Tujibu maswali kwa nini watu wanatoka kwenye maandamano. Na by the way, hamjai kukubaliana na maandamano yoyote, hata kama ni maandamano ya amani, hamjai kukubaliana nayo. Oktoba 29 tulitoa taarifa na tuliandika barua. Mimi niliforward barua pia. Tuliwatumia wakuu wa polisi wa mikoa yote. Mnakuja na propaganda kwamba eti tulitoka kufanya fujo. Watu watafanya fujo kwa ajili ya kudai haki zao na hakuna kingine. Nyinyi hamtapelekwa kistaarabu this time around. Tutawapeleka mputa mputa, tutawapeleka mnavyotaka. Na this time nyosheni virisasi vyenu, nyosheni vibastola vyenu, ndio mtafurahi.